Unapopita maeneo mbalimbali huwa yanafanyika kuwa makumbusho ya kuwakumbusha watu jambo fulani. Maeneo mbalimbali yanafanyika kuwa makumbusho ya kuwakumbusha watu matukio mbalimbali. Unapopita kwenye jengo la afya, yani hospitali fulani, kila mtu anakuwa na fikra yake. Unapopita kwenye eneo la michezo au uwanja wa michezo au stadium, kila mtu anakuwa na fikra yake. Unapopita eneo la soko, kila mtu kuna jambo linamwijia kivyake kichwani. Unapopita eneo la shule, kila mtu kuna jambo linamwijia kivyake shuleni. Maeneo haya yanaweza kuwa yanakuletea kumbukumbu ya jambo fulani, lakini pia yanakufikirisha juu ya jambo fulani. Either yanakuletea kumbukumbu ya jambo fulani, au maeneo haya yanakufikirisha jambo jingine fulani. Lakini vile vile kuna jambo ambalo nataka tukumbushie kuhusu eneo fulani. Kuna eneo inaitwa eneo la makaburi. Eneo la makaburi linaweza kutoa fikra nyingi sana unapofika. Wengine watakumbuka wazazi wao, ndugu zao, jamaa zao waliowahi kuondoka. Lakini kuna kitu kimoja ambacho unapowaza juu ya makaburi, yani maeneo ya makaburi, graveyards, unapowaza maeneo haya, kuna jambo moja ambalo huwa linakuja kwangu sana, na leo nataka kushare nyie. Napowaza au napoona juu ya makaburi, huwa mojawapo kitu kinachokuja kinaingia kichwani kwangu ni kwamba waliolala hapa wengi hawakutimiza kusudi la Mungu. Napata wapi hili jambo? Maandiko yanamueleza Daudi, Mfalme Daudi, yanamuelezea katika kitabu cha Matendo ya Mitume, yanasema Daudi akisha kutimiza shauri la Mungu, Mfalme Daudi ambaye pia anajulikana kama nabii, akisha kutimiza shauri la Mungu alilala. Neno kulala kibiblia manake alifariki. Neno kulala yani mtu anavyoweka pale chini ni lugha tu ya Biblia ambayo inamaanisha alifariki au alikufa. Tena Biblia akasema kazikwa katika makaburi ya baba zake waliomtangulia. Na unaona anachokizungumza huyu mwandishi hapa, anazungumzia juu ya kusudi la Mungu akilileta na haya makaburi. Mara anasema kama Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 36, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Neno uharibifu maana yake mwili wake ukaoza au ukaharibika au ukaishiwa thamani, ndio maana uharibifu. Niwekeni hivi. Now when David had served God's purpose in his own generation, he fell asleep. He was buried with his ancestors and his body decayed. Yani uharibifu maana yake ukaoza. Na unatafutia version yoyote inayozungumza death au to die or something like that. Nataka kujua hata hiyo inarudia pale pale. Hii inaongeza kitu kingine. Kiswahili inasema akalala, hii inasema akasinzia. He fell asleep. Kwa nini wanatumia labda language hiyo au terminology hiyo? Ni kwa sababu watu wa Mungu katika Kristo hawafi, wanalala. Kwa maana nyingine watakuja kufanyaje? Wataamshwa. For David served God's purpose in his own time and then he died. Lakini ni kudai katika mantiki ya to sleep. Lakini nachotaka kuona ni he died. That's what I want you to see. So was buried, alizikwa, with his ancestors and his body rotted in the grave. Now hapo utaona grave, kaburi au makaburini. Lakini anazungumzia shauri la Mungu. Najua hujui ninachotaka kusema. So sometimes unapopita hivyo, labda umepita makaburi ya Kinondoni pale, si mnahitaji. Kwa watu wengine anaanza kuogopa, anaanza kuogopa mauti. Maybe ni mgonjwa, maybe ana ndugu yake anaumwa, anaanza kuwaza kufa. I'm not talking about that. Lakini kwa watu ambao wanawaza mbali, akiona makaburi anaanza kufikiria shauri la Mungu. Na ngoja niwaambieni, let me tell you, asilimia kubwa ya watu waliolala makaburini hawajatimiza shauri la Mungu. Mtumishi, umekuja na topic gani leo? Listen to me, na ujumbe maalum ambao unaendana na nitakachofundisha leo. Nataka niwaambie, inasikitisha kuona matajiri wengi wako duniani ambao katika kuwaona kiroho ni matajiri, kimwili ni masikini na watakufa masikini wakati waliandikiwa kwa matajiri. Inasikitisha kuwaona watu katika ulimwengu wa roho wanapaswa kuwa wachungaji, manabii, maaskofu katika maandishi ya mbinguni, Lakini watakufa hawajaokoka. Inasikitisha. Mungu akikuangalia katika Mungu wa roho, tukikuangalia katika macho ya Mungu, wewe ni tajiri, ni bilionea wa familia, lakini inasikitisha umaskini ulionao na unakufa na madeni. Meaning watu wengi hawaishi katika shauri walioitiwa. Na ngoja nikwambie kwa masikitiko, wanadamu wengi wanaishi 1% ya mpango wa Mungu au chini ya hapo. Wanadamu wengi wanaishi asilimia only 1% of God's plan over their life or below that one. Narudia, I'm not talking about 10%, 1% of God's plan over your life. Wengi na wanaondoka wanaingia kaburini au wanakufa wakiwa na 1%. Meaning tuna masikini wengi walio matajiri. Meaning tuna watumwa wengi walio mabosi. Au ningeweka katika mfumo utanielewa. Tuna masikini wengi ambao walipaswa kuwa matajiri. Tuna watumwa wengi waliopaswa kuwa mabosi. Tuna jobless wengi waliotakiwa kuwa wakurugenzi wa kampuni, wamiliki wa mali. Tuna wakopaji wengi wanaokufa na madeni ambao walitakiwa kumiliki benki. I'm talking to somebody here. Jinsi gani inavyotesa, jinsi gani inavyodhalilisha mtu ambaye mbinguni unaona una benki, unamiliki benki. I'm not talking about kumiliki hela hapa. Mimi siongelee kumiliki account. Account ni sehemu ya benki. Ay. Naongelea kumiliki benki kwa mtu fulani hapa. Lakini maisha unaishi unakopa. Nitawapa mfano mmoja ambao sio mzuri sana. Wazazi wenye mali katika Afrika, tushukuru kuna sheria nao. Tushukuru sasa hivi kuna sheria na kuna mambo ya ustawi wa jamii plus na haki za binadamu na asasi nyingi sana za kiraia. Tushukuru hilo. Lakini katika namna ya uzamani ulivyokuwa, akishakufa mtu mmoja tajiri kwenye familia au mwenye mali, watoto wake mali hawamiliki mali. Zinamilikiwa aidha na baba mkubwa, mama mkubwa, anti au mtu mwenye uwezo wa kuongea vizuri hata kama kusoma. Sasa muangalie mtoto ambaye mali ni zake, ni za baba yake, ziliandikwa kwa jina lake, anatumika shambani kwenye shamba lake, anatumika kwenye shamba ambalo ni la kwake, na analipwa posho, wakati mwingine hapewi chochote kwenye shamba lililoachiwa na baba yake. Maisha mengi mnaishi kuombaomba, maisha mengi mnaishi maisha ya kuwa chini. Actually mnaomba vitu ambavyo ni vya kwenu na mnaishi chini kwa watu ambao ni walitakiwa kuwa chini yenu. Narudia, mnaishi chini kwa watu waliotakiwa kuwa chini yenu. Na unatoka hapo mpaka mtu anaingia kaburini. Biblia haiwezi kukuandika kwenye story. Biblia inawaandika watu wachache. Daudi akisha kutumikia shauri la baba yake, akisha kutumikia shauri la baba mbinguni, ndipo aliruhusiwa kulala, ndipo aliruhusiwa kufa. Nataka mtu leo aseme sitakufa mpaka shauri la Mungu litimie maishani mwangu. Haujaongea, haujaongea. Niseme ongee. Haujaongea. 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 Sikusikii. Wewe uliyeko hapo unanitazama, sijakusikia. Sitakufa mpaka nitumikie shauri la Mungu. Unaweza kurudia tena. You can say it better. You can say it better. You can say it better. Na Roho Mtakatifu anasikia, malaika wanasikia, wanakuja kwako, wanahakikisha hautakufa mpaka utumikie shauri la Mungu. Somebody say, I will never die until I fulfill the purpose of God in my life. I shall not die until I fulfill the purpose of God in my life. You can speak it better. You can speak it better. You can say it better, somebody. Paya basakato. Isaya sura ya 5. You see, nataka uanze kudiscover mimi ni nani katika Mungu. Unawezekana ni mtumwa aliye bosi. Hey, naongea watu waliolala leo. Upande huu Jumapili mlikuwa vizuri, imekuwaje? Au imehamia huku, au imehamia huku? Je, naishi kama ninavyotakiwa? Hizi mali hizi nazo omba omba watu. Haya maisha naishi kwa kulialia, napaswa kulia kweli mimi au nina viwango vingine? Masuve. Endelea kuzubaa nyie. Niye na nyie ndo kanisa nilionalo hapa. It's my prayer in this evening. If they want to kill you, if they want to make you a slave, when you are a boss, nobody will put you down.
will put you down. If it is written, you are a boss. You remain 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 a boss. You will never come low. You will never be below. Always on top. Always on top. I want to talk to somebody. Jioni ya leo unarudi kwenye nafasi uliyoitiwa. Sema kaburi, sitaenda mpaka kusudi la Mungu litimie. Somebody shout yeah. Keti kwanza. Isaya 5. Kuna kisa cha mpenzi mmoja hivi ambaye mpenzi wa mtu. Na Biblia inasema ni nani? Labda ni kwako. I don't know. Biblia inasema huyu mpenzi bwana, hebu tumwangalie mpenzi. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Ngoja uone matatizo. Ngoja uone matatizo ya mpenzi wa mtu ambaye anafanana na mpenzi wako. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Where? In the fertile land, right? Akafanya handaki kulizunguka pande zote. Meaning akaweka nini? Uzio au ulinzi. Akatoa mawe yake, akatoa na mawe, toa visiki, toa mawe. Akatoa na mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Mashabaka soplakata. Leo kuna mtu namlenga hapa. Your life will never be the same, somebody. Rudisha. Akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake. You see, hakuna anacholaki huyu. Kila kitu kipo. Akajenga na mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. This is what I'm teaching today. This is what I brought to you today. God has given you every facility you can mention. But look how you are. Look at your condition. Roho Mtakatifu mmepewa. Yesu alikufa kwa ajili yenu. But look at yourself. Haufanani na Mungu alichokupa. Kuna vitu vingine kwenye ufalme wa Mungu ni matusi. Rudisha uone. Akafanya handaki kulizunguka pande zote. Akatoa na mawe yake. Akapanda ndani yake mzabibu mzuri. Akajenga mnara katikati yake. Akachimba shinikizo ndani yake. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, utazaa zabibu, na ukazaa zabibu mwitu. Ndio hapo yanakujaga maneno, nalikupanda mzabibu mwema, umekuwaje mzabibu mwitu? Nao palikuwa mna rutuba, ilikuwa. Palikuwa mna ulinzi, ulikuwa. Palikuwa kuna kinara, kilikuwa. Labda kulikuwa na mawe yanazuia kuota, hapana. Maandiko yanasemaje? Mawe yaliondolewa na ukategemewa mzabibu, afu ukatoa mzabibu mwitu. Something's wrong somewhere. Mahali ambapo unafanya maombezi, mahali ambapo unaachilia baraka, lakini watu wako vile vile. Kuna tatizo liko mahali. Meaning hauko Mungu anavyotegemea. Huyu mtu aliutegemea mzabibu halisi, ukatoka mzabibu mwitu. Kuna Mungu anavyokutegemea wewe. Mbona Mungu akikuangalia, wewe ndio unatakiwa ulishe daa nzima kwa chakula. Mbona Mungu akikuangalia? Hawapokei viwanda. Hawapokei kuwa wajasiriamali. Achana nao hawa. Wewe ni dili na watu hao. Kuna mtu Mungu akimwangalia, kuna mtu akimwangalia ndio mtu kujenga masekondari. Tena niongee kwa lugha ya Kisukuma. Hapa masekondari, mikoani masekondari, kule ni masekondari. Kuna mtu Mungu anamwangalia ajenge mahospitali, hapa mahospitali, kule mahospitali, lakini huna. Imagine Mungu akutegemea umiliki mahospitali wakati huna uwezo wa kununua hadi Panadol. I'm not just preaching for you to be excited. I want you to think. Hebu angalia mtu ametoa mawe, amerusha kule, amejenga fence, ametengeneza na andaki kiasi kwamba hata Putin hawezi kuingia. Maana Biblia inasema au hujaona pale? Neno andaki maana yake mahali pa kujihifadhi. Meaning hata kama ulikuwa na walinzi wanashughulikia pale, walikuwa wanaweza kukaa kwenye maandaki yale. Ametengeneza yote haya, Biblia inasema mwisho wa siku kazaa nini?
Jinsi Kristo alivyotolewa kwa ajili yako, jinsi Kristo alivyokufa, jinsi Kristo alivyochinjwa akatemewa mate, alafu mwisho wa siku anakuja kuproduce mtu ambaye anafanana na wewe. Hata kuja ibadani umekopa hela. Jinsi Kristo alivyokufia, jinsi Kristo alivyokutengeneza, jinsi Mungu alivyokuweka duniani uwe barua, lakini Kristo anakuja kuwa na mtu kama wewe ambaye familia mpaka kesho haijui inaishije. Maandiko yanasema na aliutegemea mzabibu ulio halisi, ukatoka mzabibu feki, mzabibu mwitu. I want to tell you, it's not a good word, but a lot of people, I don't know so niseme, I don't know how you are going to feel, but it's not a good statement. A lot of people are fake. Ni fake product. Mimi nikiona makaburi nawaza, hawa watu waliolala hapa. Listen, kwenye makaburi tuna marais waliolala kabla ya kuwa marais. Kwenye makaburi tuna matajiri waliolala kabla ya kuwa matajiri. Kwenye makaburi tuna watu ambao ni viongozi bora walilala kabla ya kuwa viongozi bora, ambao maybe ni wewe ambao umeshakubali life, umekubali fake life ya kuwa mzabibu mwitu. Nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu. Kuna kitu pesa kukizungumza, yani mambo ya ndoa, lakini kuna vitu vinachekesha pale. Mstari wa kwanza ueleweki, ni issue ya wanandoa, ikuhusu kwa somo la leo. Nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu. Wako wangapi hapo? Mmoja na wimbo, mmoja hana. Katika habari za shamba lake la mzabibu, mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Hii ndo problem yangu. Shamba lilikuwa mahali penye kuzaa, in a fertile land, a fertile hill, ilikuwa ni kilima, very fertile. Akafanya handaki kulizunguka pande zote. Mimi huwezi kuvuka yale mahandaki ukaenda kule. Ndani kuna watu ambao ukivuka tu wanakujia. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Kama kuna mpenzi tunaweza kumchukua hapo, mpenzi mmoja wapo ni Mungu alivyokupenda wewe, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nao Yesu alichokifanya na wewe unavyo ulivyo na unavyoishi. Listen to me, Kate. Watu wanaishi 1% pekee au chini ya 1% ya maisha bora aliyowekea Mungu. Narudia, watu wanaishi 1% pekee au chini ya asilimia. Imagine unavyoishi hapo, you think you are fine, you are fine, kwa sababu unaweza kujenga kibanda cha M-Pesa. Alafu Biblia inasema hata 1% haijafika. Itatuleta katika somo la leo, ambalo somo la leo linaitwa kutibua vipawa, karama na mafuta yaliyo ndani mwako. Mini Mungu alicho invest kwako ni kikubwa. Now tufanyeje? Kwa sababu nimehubiri, kila mtu anajiuliza, no, what should I do? Tell your neighbor, stay up. The anointing within you, the oil upon your life, the gift of God within you. So you need to do what? Stay up. Manake tibua. Na huu mzabibu ulikuwa mzuri sana. Kulikuwa kuna kitu kinakosekana pale. Manake resources zote zilikuwepo, facilities zote zilikuwepo. So what's the problem? Hapa ndo kinakuja kitu kinaitwa revival. Now, kama umekuja jioni ya leo, you will be revived. Mo. Sipendagi watu wanaopokea kwa mazoea. Hii sio ibada eti tuandike tulikuja ibada tukawa wangapi. No! We came here for